ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. نجتمع في هذا الشوط الأخير من هذه الدورة العلمية المباركة، بداية من يوم الجمعة إلى هذا اليوم، والبرنامج كان معنا، واليوم أيضا نكمل هذه الدورة العلمية بدءا من بعد العصر مع فضيلة الشيخ أبو عبد الرزاق هارون راسي مع محاضرته أحكام زكاة الفطر. وبعد صلاة المغرب ندعو فضيلة الأستاذ شريف بن جمعة شريف بن عبد الله يأتينا مع موضوع النبي صلى الله عليه وسلم وحاله في رمضان، حياة النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر المبارك. فليتفضل مشكورا ومأجورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني الأعزاء، نشكر الله سبحانه وتعالى على هذه الفرصة الطيبة، ونشكر الإخوة الأكارم الذين حضروا في هذه الجلسات والحلقات العلمية ليؤيدوا منهج القرآن ومنهج السنة ومنهج السلف الصالح. Kwa hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtukufu wa daraja, twashukuru wazee wetu wa msikiti huu Masjid Mazrui. Mwenyezi Mungu awahifadhi wa yuayyiduhum ta'yidan bahiran, na shabab vijana kwa kujitolea kuhuisha mambo hayo ambayo ni mambo mazuri, na haswa kipindi hiki ambacho ni kipindi cha mvua, kwa sababu wengi washindwa kuhudhuria kwa sababu ya mvua, na kuna wengi walitamani kusikiliza muhadhara wa ndugu yetu Fadhilatu Ustadh Abu Abdurrazzaq Sheikh Harun hafidhahullah wa ayyadahu binasri, lakini mivua wengine ni wazoia, wayataasafun, wanakuwa na sikitiko kubwa, hususan wenye kuishi katika Janubu Asahil South Coast, sababu kule kuna shida na feri na mambo mengine, lakini tunajua inshallah tutapata CD na zitakuwa ni zenye kutoa faida kubwa inshallah taala. Dakika tulizopewa kwa ajili ya leo na mambo ni mengi chache, lakini jambo la kwanza kabisa ambalo tunakumbushana ni kuwa usiku huu Ni Laila al-Khamis Ashar, ni usiku wa kuamkia tarehe 15 katika mwezi wa Shaaban, na hii ndiyo tarehe la alam, tarehe ya ulimwengu mzima. Lakini ndani ya Mombasa na miji mingine wenye kushikamana na matwale, kesho ndio itakuwa ni nisfu Shaaban na msikiti itafurika kwa bid'a na khurafat, isipokuwa misikiti michache. Mwenyezi Mungu inshallah aidumishe sunna katika misikiti yetu. Kwa hivyo najikumbusha mimi na kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu, najua tumewahi kusikiliza fadhila za usiku kama huu, Muislamu atakiwa afanye nini kama hafanyi bid'a, lakini kuna sunna na kuhisi kuwa usiku huu ni usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja baadhi ya mambo. Hilo ni jambo la kwanza. Na muhadhara huu wa pili katika ahwalu nabii sallallahu alaihi wasallam fi shahr Ramadhan, tunashika janibul akhlaq, akhlaqu nabii sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhan, tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhan zilikuwa ni tabia za aina gani? Kwa sababu Mtume ndiyo kudwa, Mtume ndiyo mwenye kufuatwa na Mtume ndiyo mwenye kuigwa. Kwa hivyo sisi kama Waislamu twafunga kama alivyokuwa akifunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo basi, baba atakiwa awe ni kudwa ndani ya nyumba, mume ayakuna kudwa fi baiti, kila ambaye anamsuhulia awe ni kudwa, na wale ambao ni wenye kuongozwa wawe yaktaduna bihadha al-ab wa bihadha az-zawj wa bihadha al-mas'ul. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia zake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zilikuwa ni tabia za pekee yake. Juu ya kuwa maisha yake yote tabia zake zilikuwa ni nzuri sallallahu alaihi wasallam, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu katika Qur'an amemwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko juu ya tabia nzuri. Tabia nzuri ni hizi, wewe uko juu, umefika katika level inayotakiwa mtu awe nayo, bali umepita watu wote katika ulimwengu kwa tabia nzuri, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo yashangaza ikiwa kuna watu waweza kumtia doa Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia hizi ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja na masahaba waliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja vile vile, ni jambo la ajabu mno. Tuchukue mfano mmoja katika ulamaa ambao mwenye hikma aitwa Sheikh Ash-Shatiri, akitaja mwenye kutaka kumtia doa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya natiha aljabal bira'sin liyuklimahu ashfiq ala ar-ra'si la tashfiq ala aljabal. Aliposikia kuna mtu ataka kumtia Mtume sallallahu alaihi wasallam doa katika tabia zake, akamfananisha Mtume na jabal, lakini tashbihu maqlub, Mtume si kama jabal. Lau jabali litakuwa ni madhubuti zaidi ndilo lingefananishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yakubalika katika lugha ya Kiarabu. Akasema, ewe mwenye kupiga jabali na kichwa chako, wataka kutia udhaifu katika jabali, amwambia ashfika ala ras, sikitikia kichwa chako, sikitikia kichwa chako. La tushfiq ala aljabal, usisikitike kuwa utaweza kudhuru jabali, jabali halidhuriki. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam a'zamu min aljabal, bal a'zamu min kulli shay'in sallallahu alayhi wasallam, akhlaqan wa ibadatan wa sulukan wa fi kulli shay. Wasiokuwa Waislamu tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam wazisifu na wao si Waislamu. Tuchukue mmoja kwa sababu ya wakati. Mmoja katika wasomi wa filosofi katika nchi za magharibi kule aitwa Mr. Michael Hart. Michael Hart aliandika Historia ya watu waliofaulu katika ulimwengu huu, akaandika miatu shakhs, akaandika wengi, lakini akachuja watu 100 waliofaulu katika ulimwengu huu akawaandika. Lakini wa kwanza aliyemweka mbele ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na huyu bwana si Muislamu. Amemweka nambari 1 ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Michael Hart. La ajabu, Isa ibn Maryam amemweka nambari 3, hata si nambari 2. Isa ibn Maryam na yeye Mkristo, naamini kwa Yesu saa ingine humfikisha katika daraja kuwa ni Mungu, lakini amemweka nambari 3 Mtume sallallahu alaihi wasallam namba 1. Isa amemweka namba 3 na Musa alayhi salam akamweka namba 15. Kisha hapa katikati akawaweka watu wengine, laysu bil mursalin wa laysu bil anbiya wa laysu bil muslimin. Jambo la ajabu. Sasa kitabu chake walillahi alhamdu kimefanyiwa tarjama ila lughati al-arabiyya, na kataja sababu ya kumweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika orodha ya watu 100, akamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam namba 1. Kitabu kile kimepelekwa kikafasiriwa tarjama katika lugha ya Kiarabu. Akasema la budda anna kathiran minan nas sayandahishuna bihadha al-ikhtiyar, asema hakuna shaka wengi katika watu sayandahishuna, watakuwa ni wenye kustaajabu na kushangaa, bihadha al-ikhtiyar, kuchagua mimi watu 100 nikamweka Muhammad ndio namba 1, hali ya kuwa mimi si Muislamu. Asema wakati wadatu Muhammadan fi mukaddimati 100 shakhs, nimemweka Mtume Muhammad awe namba 1 kwa watu 100, li'annahu ar-rajulu wahid, kwa sababu Mtume Muhammad ndio mtu peke yake alladhi najaha najahan mutlaqa ala mustawa dini wa dunya. Asema Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio mtu wa peke yake aliyefaulu najahan mutlaqa, kufaulu kwa moja kwa moja, ala mustawa dini, katika mustawa wa dini amepata najahan mutlaq, katika mustawa wa dunia amepata najahan mutlaq, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia mtu ambaye si Muislamu namna anavyomjua Mtume Muhammad, lakini inadi tu hataki kuingia katika dini ya haki, dini ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlaqi zake namna zilivyokuwa, akhlaqi za pekee. Na ukisoma Imam Ibn al-Athir lilikuwa nikimpitia akizungumza Mtume Muhammad, tabia zake ni ajabu. Ibn al-Athir asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ananyonyeshwa na Halima Saadia, alikuwa Mtume akisonda akinyonya, ananyonya maziwa na titi la upande wa kulia peke yake. Akipewa liliyoko upande wa kushoto hanyonyi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kulikuwa na mtoto mwingine ananyonya titi lile la upande wa left. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mdogo, lakini hataki kufanya dhulma. Sallallahu alaihi wasallam. Akhlaq alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlaq za hali ya juu. Kisha akisema kana sallallahu alaihi wasallam awwalun nas man yajuu idha jaa an-nas wa akhiru an-nas man yashba'u idha shabi'a an-nas. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu wa kwanza anayehisi njaa, anayeshinda na njaa, akaishi na maisha ya njaa. Kipindi watu wanapoishi maisha ya njaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni wa kwanza. Akisema na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mwisho wa kushiba watu wanaposhiba. Kipindi cha kushiba watu wakishashiba wote, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayekuwa ni mwisho wa kushiba kwa watu wote. Ni nani leo katika viongozi wa ulimwengu ambaye watu wakiwa na njaa yeye atakuwa na njaa zaidi? Nani?
Watu wakifa watu hata hawafikirii, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huyo. Akhlaq alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Athir vile vile akapokea riwaya ambayo ni sahiha ya kupitia kwa Abdullah ibn Mubarak na kwenda mpaka kwa masahaba kama vile Abdullah ibn Abbas, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hili hili vile vile akawa anafundisha watu wake. Ameenda kwa mama Fatima ambaye ni binti yake. Akifika njiani, badala ya kuingia ndani ya nyumba akarudi nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuingia kwa Fatima mara ya kwanza, mara ya pili. Akaulizwa, kwa nini ulikuwa na nia ya kwenda kuingia kwa binti yako hukuingia? Akasema, kwa sababu nimemuona ana vitu ndani ya nyumba, sipendelei binti yangu awe na vitu kama hivyo, awe na vitu kama hivyo. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kitambara cha thamani, kitu cha kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam aona, mbona binti yangu anamiliki kitambara cha thamani, watu wengi ndani ya Madina hawamiliki, si haramu taban. Kitu cha pili zilikuwa ni bangili hizi ambazo ni bangili za thamani vile vile. Akaona vitu kama hivyo, akasikia viko ndani ya nyumba mama Fatima, kwa nini Fatima hajavitoa vitu kama hivyo? Akatasaddaq, akarudi, hakuingia ndani ya nyumba mama Fatima. Nini akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe na mpaka katika watu wake. Na ndio maana Qur'an katika akhlaki nzuri, kila ikitajwa tabia nzuri hutajwa Waislamu, na kila ikitajwa tabia mbaya hutajwa makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda watu waswali na ni amri yake, lakini asema kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Khushu katika swala ni tabia nzuri, lakini kwanza Mwenyezi Mungu ametaja waumini kwa sababu waumini ndio walio na tabia nzuri, lakini akitaja tabia mbaya hutaja makafiri. Ala sabili mithal, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim, wamuona yule mwenye kupinga kiyama na kupinga siku ya malipo. Mwenye kupinga siku ya malipo ni Muislamu au ni kafiri? Ni kafiri. Kafiri huyu tabia yake ni ipi? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yule ni yule ambaye yeye anamsukuma na kumdhulumu yatima. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ndio tabia zake. Ikifika Ramadhani ilikuwa ikizidi, kama tutakavyoona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yada qawla zur wala amala bi falaysa lillahi haja fi an yadha ta'amahu wa sharabahu, muttafaqun alayhi. Mtu ambaye hatoacha yani kaulu zur, mambo ambayo ni ya kuzua, mambo yasiyokuwa na faida, mambo yasiyokuwa na heshima, wala amala bihi, na kuyafanyia kazi, Mwenyezi Mungu hana haja mtu huyo afunge, aache chakula na aache kinywaji. Afadhali ale, afadhali anwe, kwa sababu hana chochote ambacho anakipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo insha Allah Taala, kwa sababu ya wakati, tutataja baadhi ya tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kushikamana na tabia kama hizo. Tabia ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuamilu ahla baiti, anatangamana na watu wa nyumbani kwake, mke wake, watoto wake, watu ambao wako chini yake, bi akhlaqin fadila, na tabia nzuri. Ukifunga Ramadhani, tangamana na watu wa nyumbani kwako kwa tabia nzuri. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyopokelewa na Sheikhani Imam Bukhari na Imam Muslim katika Sahihain, asema Jabir ibn Abdullah, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaati ahla, saingine akitangamana na ahali zake na wake zake, tendo la ndoa. Kisha warubama adrakahu alfajru, inafika wakati wa alfajiri, wa huwa junub, Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ana janaba, fayaghtasilu, kisha Mtume yuwaoga, wayasumu, alafu baadaye anaendelea na saumu yake. Yani hapa yatufundisha kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani mwanamume wa Kiislamu asicheze yeye dumna na draft, anakuja kula daku peke yake. Kuna baadhi ya wanaume namna hiyo, baada ya kuswali tarawih au hakuswali tarawih, aenda kushinda mahala, anakuja saa 9 saa 10, anauliza daku tayari hapa? Man yati ahlak, ahli wako wamwachia nani? Kwa sababu Ramadhani ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Hii ni ruhusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa, sio ukae nje uchelewe uje ule daku hali ya kuwa mkeo ndani ya nyumba yuko yeye akusubiri wewe, unakuja kuchelewa wakati wa kula daku peke yake. Ni kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiendeleza tendo la ndoa hata ndani ya Ramadhani, na saa nyingine mpaka ile daku ile sasa inakuwa sasa wakati wa daku kumalizika, kufunga wakati wake umeanza na Mtume hajaoga. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaoga baada ya hapo, lakini toba saumu anayo, anaoga anaswali, lakini saumu ameanza akiwa yeye ni junubu. Hii ni tabia ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Jabir hii, na vile vile Mama Aisha anaripoti hadithi kama hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitangamana nao wakifanya tendo la nikaha katika usiku wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile mchana wa Ramadhani wacha usiku, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam awapumbaza wake zake kwa kitu ambacho kinaitwa mubashara, kutangamana naye, kumfanyia mzaha ambao ni halali, kumkumbatia na mengine kama hayo. Lakini Mama Aisha asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana amlakakum liirbi, alikuwa aweza kujizuia na matamanio ya wanaume, alikuwa aweza kujizuia. Qala ulama, wanazuoni wanasema kwa hadithi hii ya Mama Aisha, watu ambao ni watu wazima, watu ambao ni watu wazima na wana akili zao, au si watu wazima, ni vijana, akijihisi kuwa yeye aweza kubusu mke wake Ramadhani, ruhusa, special offer aliyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukijijua wewe ni dhaifu, huwezi, umeoa juzi, harusi ya haraka haraka ya Shaabani 15, wewe mwaka mmoja umeoa juzi juzi hapa, bi harusi pia nguo za harusi hazijachakaa, afadhali ujiepushe, kwa sababu utakuja kuharibu saumu yako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni amlakuna biirbi, kama vile anavyosema Mama Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia nyingine ambayo ni muhimu, alikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana alikuwa yuhyi sunnata siwak, alikuwa Mtume sallam akuisha ile sunna ya kupiga mswaki, sunna ya kupiga mswaki. Jambo la ajabu katika madhhabi ya Sufia, masufi watu wa bid'a na khurafat na khuzabalat wasema kuwa wewe ukinuka mdomo na meno katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu yako imekubaliwa 100%. Sio yapatikana wapi? Hii ni akida mbovu na ni mawazo ambayo si ya sawa, ni yale yale ambayo sisi tuwasikia wakati mwingine. Wajua Umar radhiallahu ta'ala anhu kanzu yake ilikuwa na viraka 70. Umar khalifatul muslimin, kanzu yake viraka 70. Subhanallah, mambo ya ajabu. Nasikia mmoja katika watu wa dawa ya tabligh, hadana Allah wa iyyahu, ndani ya msikiti ndani ya Mombasa hii asema masahaba walikuwa wakipita mbele za watu wanuka. Subhanallah, masahaba nini? Kwa sababu ya zuhudi yao walikuwa hawataki dunia, kwa hivyo wanuka masahaba. Masahaba wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wanajua nadhafa, ambao wanajua ustaarabu, ambao wanamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi mambo kama haya yapatikaniwe? Hizi ni fikra mbaya kabisa ambazo Muislamu anatakiwa ajiepushe nazo. Na mtu akitaja hivyo masahaba, Na huku yuwajua kuwa yeye hana sanad, hana mapokezi sahihi ya kisa kama hicho, aweza kakufuru, aweza kufika katika hali mbaya. Ni makosa makubwa kweli kweli wewe kuwasema masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wewe waingia katika upande wa Mashia. Mashia Rafidha wanaochukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ikiwa unawasifu hivyo Mtume, itakuwa na Mtume na masahaba, utakuwa ni Muislamu wa kiasi gani? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipiga mswaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kama vile anavyopiga mswaki katika miezi mingine, na mara nyingi akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asiwaku mathaharatun lilfami mardhatun lirabbi. Hadithi hii ni hadithi ameipokea Imam Ahmad na Imam al-Muhaddithin al-Imam Ibn Khuzaimah. Mtume asema asiwak, kupiga mswaki, mathaharatun lilfami, ni jambo la kutaharisha na kusafisha mdomo kabisa, kusafisha mdomo. Sio unaswali mtu swala na mtu swalati la asri hataki kusimama na wewe nini, eti mfunga. Hakuna masala kama hayo. Na vile vile kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo safisha kinywa chako, mridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi moja yasema, la khalufu famisaimi atyabu inda Allahi min rihil misk, harufu inayotoka katika kinywa cha mtu aliyefunga, harufu ile yapendeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya nini? Ya miski. Wengine wafikiria ni kunuka meno na ulimi. Hapana, si kunuka meno na ulimi bana, ile ni harufu inayotoka katika tumbo, kwa sababu tumbo wakati ule limeketi muda mrefu, hakuna kilichoingia. Kwa hivyo yani wewe ukipumua ile harufu sasa, wala hainuki vibaya tunavyofikiria. Ile ndio ambayo imekusudiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume na masahaba walikuwa wakipiga mswaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabia ya tatu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahmatuhu bi ummatihi fi Ramadhan. Mtume alikuwa na huruma kwa umma wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huruma, kwa sababu yeye wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kama tunavyoona misikiti mingine imeandikwa pale huku mbele, wewe ukiswali wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, jambo ambalo halifai. Mtu yuwaswali na huku yuwasoma badala ya suratul Fatiha, yeye wama arsalnaka illa rahma, mara Allahu akbar, akosa kusoma Fatiha, rakaisha kwenda makosa. Misikiti haiandiki mbele mbele bana. Hayo ni maudhui mengine, si wakati wake, lakini twasema tu haiandiki mbele huku maneno Allah Muhammad, mubtada na khabar, Allah ndio Muhammad na Muhammad ndio Allah. Subhanallah, haya makosa shekhe, lakini watu wengi hawajui. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, haziandikwi hizo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi alikuwa na huruma kwa umma wake, huruma kwa umma wake, kwa aya ya Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja masala ya somo akasema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, yule atakayekuwa ni mgonjwa au akawa safarini, basi ana ruhusa ya kula, atakuwa ni mwenye kulipa baada ya Ramadhani katika masiku mengine, hata kama ni siku nyingi. Na aya imekuja kwa ukhar kuonyesha siku zinaweza kuwa ni zaidi ya moja, kwa sababu ukhar ni muannath wa ukhra, ni muannath wa ukhra, ni jamu yake, jamu ya ukhra. Ukhra ni muannath, jamu yake ni ukhra. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amletea Mtume sallallahu alaihi wasallam aya ya kuonyesha kuwa lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam awe na huruma, na amebadilisha aya kama hii. Na ikafika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa nguvu, anaweza kufunga siku ya kwanza hasifuturu, asile daku, siku ya pili, ya tatu na kuendelea takriban wiki. Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi pia tutaka tufunge hivyo, yaitwa alwisal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni lastu atikum, mimi sio kama nyinyi bwana. Kama mtu kumwambia mtu ambaye ni mdogo, wewe si saizi yako, tafuta saizi yako, mimi ni zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nyinyi hamwezi nini?
Kwa sababu ya huruma aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma kama huu, na kwa sababu awatakia umma wawe wakifunga wasione kwa ibada hii ni ibada ngumu. Hilo ni jambo la ngapi? La tatu katika akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la nne, ijtihaduhu fil ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana katika ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja, mimi na wewe, insha Allah, Ramadhani hii tutie azma, tujitahidi. Na kujitahidi kipimo chake ni wewe mwenyewe uhisi Ramadhani hii, kusema ukweli, mimi najitahidi. Sisubiri watu wakwambie mashaallah, wewe mwenyewe uone kuwa kuna tofauti na Ramadhani iliyopita, kuna tofauti. Uwai takbiratul ihram ikiwezekana Ramadhani nzima, Ramadhani nzima unawahi takbiratul ihram swala zote tano, kuanzia alfajiri, dhuhra na asran, maghriban, isha. Hakikisha inshallah Ramadhani inayokuja mimi nitawahi takbiratul ihram siku zote 29 au siku 30, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yajtahidu fi Ramadhan ma la yajtahidu fi ghairi, alikuwa akijitahidi katika mwezi wa Ramadhani zaidi kuliko anavyojitahidi siku zingine, na ikifika la ashrul awakhir alikuwa akijitahidi zaidi kumi la mwisho la Ramadhani kuliko masiku yale mengine ya Ramadhani sallallahu alaihi wasallam. Kana yashuddu mizara wa yuqidhu ahla, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi kweli kweli mpaka ikaja kwa kinaya akifunga vizuri kikoi chake, akiamsha watu wake, wake zake akiwaamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya qiyamu al-layl, alafu yuhyi lailata.
Tufafanulie takbiratul ihram, na maana nyingine ni wakita ni nini?
Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo mangapi? Matatu. Akaza kikoi chake vizuri, kinaya ni jitihada, jitahidi kwa upeo wa jitihadi yake sallallahu alaihi wasallam. Sasa alikuwa akijitahidi vipi sallallahu alaihi wasallam? Angalia hadithi zilizoko katika Sahihain. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali salatul layl, qiyamul layl, mpaka miguu yake afanyaje? Yafura. Hadha fi ghairi Ramadhani, haikutajwa riwaya ni Ramadhani. Sasa waambiwa Ramadhani ikifika ni zaidi ya hapo. Ikiwa nje ya Ramadhani ilifura, ndani ya Ramadhani itafanyaje? Umeachiwa, fikiria wewe sasa mwenyewe. Fikiria ilikuwa ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi, yashudu mizara wa yuqidu ahla wa yuhyi laila. Haya matatu. Na tukasema takbiratul ihram sisi tuipate. Takbiratul ihram ni takbira ya kwanza. Imam anaposema Allahu Akbar, tayari wewe uko wapi? Katika swafu bwana. Allahu Akbar, na wewe uko katika swafu. Uipate ile takbiratul ihram ya imam, sio takbiratul ihram yako. Na hapa kuna faida. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ashaonyesha namna watu wengi saa nyingine tukosea katika hiyo takbiratul ihram. Sheikh Baswada tutoka katika maudhui wakati mwingine. Ukipata imama amekwenda rukuu, Allahu Akbar, usiende rukuu mpaka ulete takbiratul ihram, ndio wewe umeingia katika swala. Na takbiratul ihram ikiwa imamu yuko katika rukuu, hakuna ruhusa ya kuweka mikono. Hakuna ruhusa ya kuweka mikono. Allahu Akbar, Allahu Akbar, wajipiga piga, la, ni kusema Allahu Akbar alafu Allahu Akbar unaenda kurukuu, kwa sababu Ibn Uthaymeen asema mtu huweka mikono wakati anajua kuwa anatulia pale, na hususan kuna kisomo au dhikri. Unaweka mikono ukitaka kusoma Qur'an, suratul Fatiha na sura nyingine, unaweka mikono kwa rai ya Sheikh Ibn Uthaymeen na kina Sheikh Ibn Baz. Ukirudi sami Allahu liman hamida kwa rai ya upande ule, kwa sababu kuna dhikri. Lakini ikiwa imama ameenda katika rukuu, hakuna qiraa, hakuna dhikri, takbiratul ihram peke yake, huweki mikono Allahu akbar, Allah, kama hiyo mwanaumbu. Ibn Uthaymeen asema hiyo hakuna. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika ibada tofauti tofauti, ibada tofauti tofauti akijitahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ibada ya umra.
Angalia ambia nini umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema umratun fi Ramadhan, umra katika mwezi wa Ramadhan, taadilu hijja, watoshana thawabu zake zatoshana na thawabu za hija katika mwezi wa Dhulhijja. Mtu akifanya umra katika Ramadhan, basi thawabu zake ni kama thawabu za mtu mwenye kuhiji. Yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anapojitahidi na anatupa sisi vile vile njia za kuweza kupata thawabu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo la ngapi hilo? Jambo la tano. Inshallah tujitahidi, hasa sisi hapa vijana wengi hapa mashallah, vijana wa sunna, vijana wa sunna na Ramadhani, na sisi tushikamane na sunna, tujitahidi katika ibada, kusoma Qur'an, kuhudhuria mapema msikitini, kusikiza durus na mambo mazuri mazuri insha Allah, ili tufanane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tano, itikafuhu sallallahu alaihi wasallam. Tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya itikafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na itikafu hii baadhi ya ulama wanasema ni misikiti mitatu peke yake, misikiti mitatu peke yake, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni hasan, Sheikh Al-Albani hasana, Masjidul Haram na Al-Masjidun Nabawi. Masjidun Nabawi uko wapi? Madina. Na Masjidu Al-Aqsa uko wapi? Masjid Al-Aqsa wapi? Palestina. Majina haya Sheikh Sirajur Rahman Nadawi asema asmaun tawqifia, ni majina ambayo yatakiwa yawe misikiti hiyo tu. Asema amepokea kwa Sheikh Atiya Salim akisema majina hayo yasitajwe misikiti mingine huku Afrika na wapi hata Arabuni. Msikiti wa Mahadi Kisauni waitwa Masjidul Aqsa, na huku Kongowea kuna sehemu yaitwa Maweni, kuna Masjidul Haram. Sheikh Siraj alikuwa akisema itakuwa subhana alladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Mtume alitoka Kongowea Maweni akaleta Kisauni Magodoroni. Fakana yaqulu hadhihi asmaa thalatha asmaun tawqifiyya, rahimahullah Sheikh Siraj Rahman Nadawi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam itikafu amesisitiza katika miezi kama hii, lakini katika mwezi kama huu hususan 10 la mwisho, na ulama wana khilafu, wengine wanasema misikiti mitatu, jumhuri wanasema misikiti yote bora ni misikiti ambayo ni jamii hii mikubwa ambayo Ijumaa huswaliwa yaweza ikafanywa itikafu. Kwa hivyo ni masala ambayo kuna ukunjufu na ni masala wanazuoni wamezungumza, hakuna haja ya kumkaribia mtu akishika hili wala akishika lile, na ndivyo tunavyotakiwa sisi ambao ni shabab na sisi ambao ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuelewe elimu. Kwa hivyo jambo la tano. Jambo la sita, tilawatuhu lilquran fi shahr Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma mwezi wa Ramadhan, akisoma Qur'an kuliko miezi mingine. Sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma katika mwezi wa Ramadhan Qur'ani zaidi, na Jibril alikuwa akija Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya al-ardhu. Uswahili huku tusema kuaridhi, katika lugha ya Kiswahili wasema kuaridhi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam asoma na Jibril amwambia sawa sawa, unaposoma ni sawa. Sasa kila Ramadhan alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asoma Qur'an kwa Jibril mara moja, lakini katika mwaka aliofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam aliaridhi mara ngapi? Mara mbili kwa mwalimu wake ambaye ni Jibril. Na kwa nini mtu asome Qur'an zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wa huwa shahrul Qur'an, na Ramadhani ndio mwezi wa Qur'an, imeshuka katika mwezi wa Ramadhani. Ndio baadhi ya madrasa hazifungi Ramadhani bwana, ukiwauliza kwambia la, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa Qur'an, na Qur'ani atakaisome zaidi insha Allah. Jambo la ajabu ndugu zangu Waislamu, Qur'ani watu wengi hatuisomi na twadai kuwa ni Waislamu, alhamdulillah, ni ahlus sunna wal jamaa, hatusomi Qur'ani. Jambo la ajabu, watu wanaosoma Qur'ani ni kidogo sana.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihat anna lahum ajran kabira. Angalia hii Qur'an. Mwenyezi Mungu asema yahdi lillati hiya aqwam, hakuna kitabu chengine ambacho kitakuwa ni bora, ubora wake ufikie Qur'an, hakuna. Hata ukasoma ukafika wapi. Elimu ya sasa na sisi wallahi yasikitisha, tuongeza elimu, tuwaona mtu alikuwa amemaliza kusoma, sema naenda kuchukua diploma, naenda high diploma, naenda kuchukua masters, na Qur'ani hajui kusoma bana, hajui kabisa, wala haoni haya 40 Nawawi pia haijui, 40 hadith hazijui, hajawahi kuzisoma, lakini aongeza sekula, anaenda. Sasa hiyo sekula unayosomea ni lillati hiya aqwam, sio lillati hiya aqwam. Kwa nini sisi Ramadhani hii inshallah iwe nukta tulintilaq, moja kwa moja tufungue na tuishi na kusoma Qur'ani siku zote? Kwa nini tusiwe namna hivyo? Kwa nini? Na ndio leo maana ndugu zangu, hata mtu kama atasoma sekula, sisi hatusemi ni makosa wala haramu kama wengine wanavyosema, lakini Qur'an ni kitu ambacho ni muhimu. Huwezi ukasoma wewe kisha ukapata lillati hiya aqwam. Uwe ni scientist, uwe ni doctor, uwe ni professor, huwezi kupata kabisa. Hatujaona saa ingine wengine twasafiri tukienda India kupeleka wagonjwa, Mwenyezi Mungu atuafu, tukienda sisi ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu atuafu. Ukifika kule wapata dokta mkubwa tena profesa wa medicine amebobea, lakini si Muislamu, bahati mbaya aabudu ng'ombe, kwa sababu dokta aliusoma ule mpaka akawa profesa, sio lillati hiya aqwam. Kazi yake abudu ng'ombe, na watu wasema huyo mashallah kasoro ni shahada, lakini ni mtu hodari kweli kweli, watu wampa heshima, lakini akitoka pale aenda kuabudu ng'ombe. Budu ng'ombe, amsujudia, afanyaje? Ng'ombe akisema mo, asema basi shakubaliwa ndio basi, afurahi kweli kweli, kwa sababu elimu aliyosoma ile sio lillati hiya aqwam. Ndugu zangu, hususan vijana, tusomeni Qur'an mara kwa mara, mara kwa mara. Anasimama hapa imam, anasahau aya, watu wote kimya, na wengine mahufadhi wamesahau. Na ukisahau Qur'an kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kama umehifadhi sura yoyote, aya yoyote, ikiwa umesahau, ujue wewe utapata adhabu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio ile dua watu wakisoma, wadhakirna minhu ma sio maana sina, sawa manusina, utukumbushe Qur'ani ile tuliyosahaulishwa, sio tuliyosahau makusudi makusudi, manusina sio ma nasina. Mwenyezi Mungu atakwambia kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, ulikuwa kuna aya wazijua, wazikumbuka sasa, fanasitaha. Aradtu anil Qur'an wa an kitabillah wa kadhalika al-yawma wa man arada an dhikrihi. Kwa hivyo Qur'an twasisitiza jamaa, twasisitiza kwa sababu sema kweli twapata shida katika tarawih, tupata shida kubwa sisi. Tena vijana wa tarawih tunawarekebisha kabisa. Vijana wengine kuswalisha tarawih, wasimama kuswali tarawih wakati ule anaposwalisha peke yake, ikiwa si wakati wake, kuna mwingine aswalisha aenda kucheza yeye, lakini huku asikiza sikiza, akijua sasa ule chamaliza wakati wake ndio iwaje stawi. Makosa unapoenda kucheza, tumebakia akina yake sasa. Imamu amesoma aya amesahau, nani atakayemkumbusha? Tusikie wamkumbusha uko mbali kule mahala pa kutawadha, ndio kule wasema lillati hiya aqwam. Takusikiza wapi lillati hiya aqwam? Kule ni chini na ground. Saa zote uwe karibu na ukumbushe, na wewe ujue pia ni ibada, sio tu kuwa wewe unaswalisha peke yake. Kwa hivyo Qur'an, insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie Ramadhani tusome zaidi. Imamu Malik ni muhadith au ni faqih?
Ni muhadith, ana kitabu chake cha hadithi chaitwa Al-Muwatta, kitabu cha Imamu Malik, kizuri kabisa. Alikuwa ni mwanachuoni wa hadithi mkubwa, lakini ikifika Ramadhan anaachana na hadithi, anaachana na tafsir, anaachana na mambo mengine, anaachana na fikhi. Yeye anakuwa saa zote na Qur'an, anaisoma Qur'an throughout. Imamu Malik. Imamu Shafi alikuwa akisoma Ramadhan, Ramadhani ikimalizika ana khitma 60. Subhanallah, khitma ngapi? 60. Ramadhani ina siku ngapi jamaa? Kama imezidi siku 30, ina maana kila siku anasoma juzu ngapi? Juz'an fi nahar wa juz'an fi layl. Juzu moja anasoma mchana na juzu moja anasoma usiku. Ramadhani ikimalizika amekamilisha Qur'ani mara 60 kwa mwezi mmoja peke yake. Mwezi mmoja khitma 60. Hapa watu ambao tuko watu wazima, nani katika kuhitimisha kwake Qur'ana na kumbukumbu ashafikisha khitma 60 na miaka 40 yaenda 50 60? Nani ambaye yeye ashakamilisha mara 60 Qur'an? Wengine hatukumbuki kabisa, lakini mwezi mmoja peke yake Ashafi'i Muhammad ibn Idris rahimahullah alikuwa akihitimisha khitma 60 katika mwezi wa Ramadhani. Suala la saba katika akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, juduhu wa karamuhu fi Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu na mtoaji mno katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wewe pia watakiwa uwe mkarimu, na mimi natakiwa niwe ni mkarimu. Unapokuja saa nyingine kufuturu na tende, Waislamu wengine wanaajabu, anketi na tenda ziangalia hivyo, hata kumwambia salamu alaykum hakuangalii, angoja mwadhini. Akisikia mwadhini aendelea, haangalii yamina wala yasara, ubakhili. Hata fi Ramadhan tende moja peke yake, makosa. Na bahati mbaya nyuma kule tulikuwa tukisikia mawaidha mengine kama ya kupotosha. Tulikuwa tukisikia Ramadhani ni mwezi wa budget, sio? Yaani alhamdulillah Ramadhani, alafu ukiangalia matumizi pia yapungua. Nani anakuambia hivyo? Nani aliyekufundisha hivyo? Ramadhani budget haipungui. Kiislamu Ramadhani budget yazidi. Budget yafanya nini? Yazidi, sio kuwa ule sana na meza ijae anwa wa asnafu al-atima, sio hivyo. Lakini angalia Mtume sallam hatha ala iftari saim. Mtume sallam amesisitiza watu wawafuturisha watu waliofunga. Wapi budget? Na ikifika mwisho wa Ramadhan kuna zakatul fitri kama tulivyosikia kwa Sheikh Abu Abdurrazzaq. Ramadhani yote wafuturisha, mwisho wa Ramadhani toa zakatul fitri. Kuna budget hapo? Hakuna budget, ni kutoa moja kwa moja bwana, yazidi marudufu na zaidi na zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ajwada nas, alikuwa ni mkarimu kuliko watu wote. Wa kana ajwada ma yakun fi Ramadhani. Ikifika Ramadhani Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuwa ni mkarimu kuliko siku zote. Karihi mursala, mfano wake ni mfano wa upepo unaovuma. Upepo ukivuma hauchagui, nitampepea huyu nitamwacha, watu wote wafaidikana nini? Na upepo. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akisaidia mno, na sio kuwa ni tajiri, la sivyo, lakini kwa sababu ni jambo ambalo ni zuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hii ni hadithi sahihi ameipokea Imam al-Bukhari. Mwisho, sadaqatul fitr, sadaqatu al-fitri, kutoa zakatu al-fitr, na tushasikia, hatuna haja ya kurejelea, lakini tu twatoa tambihi. Najua Al-Ustadh Fadhil amezungumza kwa urefu insha Allah. Zakatul fitri ni wajibu. Watu wengi maskini hawatoi zakatul fitri, na mtu yuko tu katika uwanja wa Idi amenuna hivi, Allahu akbar Allah, na hakutoa zakatul fitri. Alafu kuna mafunzo tunataka turekebishe. Wanazuoni ulama wanasema Si lazima mke ikiwa na uwezo mtolee zakatul fitr, hilo tulijua. Mke ana uwezo, si lazima wewe mme wake umtolee zakatu alfitr, isipokuwa kama hana uwezo ndio hapo utamtolea, kwa sababu kuna zakatul fitr na kuna na zakatul mal. Ipi kubwa, zakatul fitr na zakatul mal? Ipi inayotolewa nyingi zaidi? Zakatul mal. Wewe ni tajiri, ala sabili mithali, mke wako pia ni tajiri. Ikifika kutoa zaka, utatoa na umtolee pia, na yeye na mali zake, na zimeingiliwa na hauli, na wakati umefika, utamwambia wewe keti na kauli zako na ng'ombe zako na kila kitu, mimi nitakutolea. Tena umwambie lazima lazima, si lazima. Na tukisema hivyo hatusemi kuwa haifai kumtolea, lakini kwa ajili ya mapenzi ukisema mimi nitakutolea, mtolee. Lakini ukimwona ni mtu ana pesa yake nini, ambia toa zakatul fitr bwana, wewe pia ujifundishe, naweza kufa kesho, toa zakatul fitr, ajitolee zakatul fitri. Tumesikia hadithi ya Ibn Abbas, tumesikia hadithi ya Ibn Umar, walikuwa wakitoa hadithi hizo zimetoka kwa vijana. Ibn Abbas ni katika vijana na Ibn Umar ni katika vijana. Bahati sana, bahati nzuri, ndio waliozungumzia faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr, kama vile siyam ya 6 min Shawwal ni hadithi ya nani? Mmoja katika waliopokea na Ibn Umar, kutoa ile tashwishi kuwa wenye kufunga saumu ambayo ni ya 6 ya Shawwal ni wazee, vijana hawafai kufunga, vijana hawafai vipi? Na Ibn Umar huyu ni katika vijana kwa masahaba, ndiye anayesema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal. Kwa hivyo hayo ndio masala ambayo kwa hakika twataka tuyatilie mkazo na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufaulu. Naona wakati hauendi sana, lakini namaliza nikisema la haraj, hakuna tabu, hakuna makosa. Hakuna makosa nini? Almadmadhatu walistinshaqu fi nahari Ramadhan. Jambo la kwanza, kusukutua na kuweka maji puani katika mwezi wa Ramadhan, la haraja, hakuna makosa. Jambo la kwanza, la haraja, hakuna makosa. Jambo la pili, aliktihal, kutia wanga katika macho yako au katika nini kope zako. Watakatur, na vile vile kuweka dawa katika masikio, hakuna shida. Waweza ukatia wanga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, una dawa utakakutia katika sikio, hiyo ni kitu ambacho hakiharibu saumu. Jambo la tatu, alhijama. Hakuna ubaya kuumika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unaweza ukaumika na ukaendelea na saumu yako, bora tu isiwe umeumika mpaka umeishiwa na damu ukafaint. Lakini kuumika ambako ni kwa kawaida, unaweza ukaumika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, fi ayi makani min aljism, tena mahala popote, ni kichwa, ni bega, ni mguu, ni mgongo, ni tumbo, mahala popote ambapo utaumikwa sawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, saumu yako haijaharibika. Na unaweza vile vile kudonate, yani damu, ikiwa mtu pengine hitajika damu, na yeye mashallah piga vizuri futari yako na damu ilikuwa la sawa sawa na damu yako ya kusika, kama si nyingi ambayo itakudhoofisha zaidi, unaweza ukadonate damu ukamsaidia mwenzako, la haraj. Jambo lingine ambalo la nne, hakuna ubaya kutumia manukato. Manukato kama mwanamume twajua wanawake hawatumii ikiwa wanakuja msikitini, ni masala mengine. Kwa hivyo hiyo vile vile la haraj. Jambo la tano, al-ihtilam. Ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana ulikuwa walala wapumzika, basi ukapata ndoto ya ndoa, ndoto ya ndoa, hususan vijana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia kwa nusu saa au dakika 15 ukaoa bila mahari bure, kisha ukagutuka katika mchana, salala, sheitani amfungwa huyu wangu amfunguliwa au mkata kamba.
Hapana, ni rizqun sakahu Allahu ilaika, ni riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea. Kwa hiyo ikiwa utapata wet dream kama wanavyosema wet dream, insha Allah, wet dream insha Allah, hiyo haifunguzi nini? Saumu. Haifunguzi saumu kabisa, waendelee na saumu yako. Tayeb, jambo lingine, hakuna ubaya ikiwa utakula na umesahau kabisa kuwa umefunga, ukala wewe ukanwa, endelea na saumu yako kwa sababu ilikuwa si makusudi. Lakini usishike yale ambayo tulisikia, njaa ikiwa imekukaba na huna namna, waweza kula, bora tu uelekee kibla. Ukielekea kibla wala inshallah wasamehewa, hiyo hakuna, hiyo hakuna. Tayeb, jambo la saba, khuruju dam min al-anf au min al-fam au min ayi makani min al-jism, ukatokwa na damu ya pua. Kuna wengine wanaweza kutokwa na damu ya pua, au ameng'oa jino damu ikatoka, au masikioni kama yawezekana hivyo, au pengine akienda haja akaona damu, ujue kuwa saumu yako haikufanya nini, haikuharibika. Naam. Jambo la saba ambalo hakuna makosa, ukitokwa na damu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi damu ile kwa pua au kutoka katika mdomo, saumu haiharibiki. Au umejigonga kidole damu ikatoka, saumu haifanyi nini, haiharibiki. Zamani ilikuwa tusikia yaharibiki, na tukisikia kwa mtu akitoka na machozi vile vile saumu yafanya nini? Kwa hivyo hata mtoto akatani kwa madrasa skuli akilia, halas saumu yake ishaharibika, ambiwa kula, sivyo? Hata kina mama wakipika futari waambiwa chunga ule moshi ukaingia ndani ya macho ukatokwa na machozi, khalas kula. Sasa wampikia nani futari? Hayo ni masala watu walikuwa wakisema tu, lakini la mahala laha min asiha. Jambo la nane, dhauqu ta'am. Mtu anaweza kuonja chakula kwa ulimi, aonje chakula kwa aone testi yake, huu uji sukari imefika au haikufika, supu hii chumvi imefika au haikufika. Unaweza ukaonja kwa ulimi, lakini sio uchukue supu yani dishi nzima bakuli nzima unasikia ukionja supu hakuna huko, sikuonja huko ni kunwa. Saumu yako itakuwa imefanya nini? Imeharibika. Lakini kuonja kwa ulimi kuona kama testi yake ni namna gani chakula, hiyo haiharibu saumu. Jambo la tisa, kumimina maji baridi juu ya kichwa chako ikiwa saumu imekukaba. Mtume sallam saa nyingine saumu ikimkaba akioga, masahaba wengine namna hiyo wakijimiminia maji juu ya nini? Ya vichwa vyao. Ikiwa kuna swimming pool waweza ukaingia na nini ukatoka huko vizuri sawa sawa, lakini usinwe. Ukinwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu afanya nini? Akusamehe. Lakini ukifanya kusudi, wacha nifanye alafu niseme nimesahau, alafu useme umesahau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua kuwa hujasahau. Na mengine ambayo ni mengi. Zamani tukisikia yani mtu akioga ambaye wewe waoga, wajua tundu unazo katika mwili wako sasa zinakunwa maji, kwa hivyo saumu yake kufanya nini? Subhanallah. Na hali ya kuwa ikifika wakati wa swala watawadha, anapotawadha anaosha mikono miwili au haoshi? Huwa ameziba tundu za mikono miwili na kitu gani sasa? Alafu akioga mwili mahala pengine ni yasema kuwa tundu za mwili zinakunwa maji. Hayo ni masala ambayo hayana ukweli wowote, lakini insha Allah mimi najua kuwa hii darasa haitoshi kwa hivi sasa, ni machache katika mengi yanayotakiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa ajili ya wakati, na tumesema kwa ufupi mpaka tukaacha kusema adila nyingi na takhrij kwa sababu ya wakati ambao tuko nao. Lakini vijana, insha Allah mtafuteni vitabu vya kusoma kabla Ramadhani haijaingia. Ikiingia insha Allah tuwe tunajua tunafanya kitu gani. Hapa kuna suala limekuja inaitwa pufa, pafa. Kwa nini na ni wengine wanasema education na inhaler, sio kwa ajili ya nini? Ya pumu. Wenye pumu wajua mambo kama haya.
Ukitumia swaumu imeharibika au haijaharibika? Ittafaka, siwezi kusema alimani daiyatan, mimi na Sheikh Naamani nasikiliza, ni kitu ambacho kama nilivyokuwa nikifikiria na yeye ametilia mkazo Sheikh wetu Abu Bilal, hii haiharibu nini asomo. Wallahu a'lam. Kwa hivyo kila mmoja sasa, siku hizi yamekuja maradhi ambayo watu wataka waulize maradhi haya ni vipi, maradhi haya ni vipi. Inshallah katika durusu zitakazokuwepo inshallah tuwe tunaulizia. Nashukuru muhadhara huu na msikiti mashallah kwa jambo kama hili na kuweka hususan maudhui haya japo kuwa ni kwa ufupi, kwa sababu mara nyingi Waislamu wanazungumza masala ya Ramadhani, tayari Ramadhani ishafanyaje? Ishaingia. Siku ya kwanza watu wa msikitini wasikia watakiwa ufunge ukiona mwezi, tayari ilikuwa ni jana, tayari ilikuwa ni juzi. Haya masala huwa ni mwanzo, yatakiwa zungumzwa Ramadhani bado, ili mtu akiingia katika ibada hii anaingia akijua mimi nafanya kitu gani. Inshallah, pengine kama kuna nafasi ya maswali itakuwa ni baadaye, na nasimama hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khair.